Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Arusha leo hii Machi 30 imesikiliza kesi ya kulazimishwa kupotea ya mzee Oriais Oleng'iyo, maombi madogo namba 67 ya mwaka 2022. Kesi hiyo ya kulazimishwa kupotea ya mzee Oriais Oleng'iyo mwenye umri wa miaka 85, mkazi wa Ololosokwan Loliondo wilayani Ngorongoro, imesikilizwa leo hii mbele ya jaji wa mahakama hiyo Mohamed Gwae, ambapo kesi hiyo imefunguliwa na Bwana Ndalo Oleng'iyo, mtoto wa mzee huyo, akitaka kujua ni wapi alipopelekwa baba yake tangu alipokamatwa na polisi Juni 10, 2022. Mahakama hiyo imewakutanisha mawakili watetezi wa kesi hiyo Bwana Joseph Molel Oleshangai, Simon Bwambo pamoja na upande wa wajibu mashtaka akiwakilishwa na mwanasheria wa serikali kujibu maombi hayo iliyoletwa mahakamani hapo chini ya kifungu namba 390 aya ya pili sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama ilivyofanyiwa marekebisho 2022. Jaji Gwae amesikiza kesi hiyo ambapo mawakili hao watetezi wametoa ufafanuzi juu ya namna mzee huyo alipokamatwa na polisi, ambapo hadi sasa hajulikani alipo na familia ya mzee huyo wakihitaji kujua ni wapi alipo. Kwa upande wa wajibu mashtaka amesema kuwa mzee huyo hakuwepo kwenye orodha ya watu walioshikiliwa na polisi na wala familia haijawahi kutoa taarifa kwa vyombo vya dola kuhusu kupotea kwa mzee huyo. Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya mawakili watetezi wa kesi hiyo Bwana Joseph Molel Oleshangai na Simon Bwambo wameelezea mwenendo wa kesi hiyo.
Joseph Oleshangai. Tulikuwa na shauri kama kesi ya jinai namba 67 ya mwaka 2022 ililetwa na kijana mmoja anaitwa Ndoloi Oriais Oleng'iyo. Analalamikia baba yake kukamatwa na baadaye kutofikishwa mahakamani kama sheria ambavyo inataka. Kwa hiyo alikuwa anaiomba mahakama iamuru wanaomshikilia wamlete mahakamani kama ana kosa lolote ambalo baba yake atakuwa ametenda, hii nchi na sheria zichukue mkondo wake, lakini kama anashikiliwa tofauti aachiwe. Kwa hiyo maombi yalikuwa marahisi kiasi hicho. Kwa hiyo kesi ilikuja mahakamani leo kusikilizwa. Mtakumbuka kwamba tarehe 22 tulikuwa hapa ambapo mahakama ilituambia kwamba tuje na mleta maombi mwenyewe na tumekuja naye. Kwa kesi imesikilizwa na tarehe ya kutolewa maamuzi imepangwa na mahakama, itakuwa tarehe 10 mwezi wa 5, mida ya saa 6. Kwa hiyo nadhani ni tunachoweza kuongea kwa sasa ni hicho. Kwa hiyo walau ni tumesikilizwa na upande wa pili wamesikilizwa. Kwa hiyo sasa tunasubiri mahakama iseme kile ambacho itakuwa imeona kutokana na kile tulichokisema. Tumesikilizwa, manake tunaosema ameshikiliwa na anaendelea kushikiliwa miezi 9 bila kufuata sheria. Na upande wa pili ambao tunawalalamikia, wanalalamikia na Ndoloi, wamejibu. Kwa hiyo nadhani, na kwa sababu mlikuwepo, mmesikia kilichotokea. Kwa sababu ni swala tu la kawaida ya misingi ya kisheria kwamba swala kwa sababu liko mahakamani si vizuri tuseme hoja zenyewe, lakini nadhani itoshe tu kwa maana ya taarifa kwa umma ni kwamba tumesikilizwa, maombi yanahusu kukamatwa na baadaye kutoonekana kwa mzee Oriais Ng'iyo, ndio yaliyokuja mahakamani leo. Kwenye mashauri yoyote ile unaweza ukafika mahakamani wewe mwenyewe ama kupitia wakili wako. Na hata mtakumbuka kwamba tarehe 22 tulikuwa wenyewe bila mleta maombi. Kwa hiyo wamefika mahakamani kupitia wakili wao ambaye kimsingi ni wakili wa serikali, kwa sababu nakumbuka mama siku ile niliwaambia kwamba hao watu wameshtakiwa kwa nafasi zao. Mfano maanake kuna IGP, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya ya Ngorongoro na wengine kadhaa. Kwa sababu utaratibu wa sheria unasema wanawakilishwa kisheria na mwanasheria mkuu wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali alikuwepo. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria walikuwepo kupitia kwa wakili wao.
Hoja zao wanasema hawajawahi kumshikilia mtu huyo, kwa hivyo hawana jukumu la kumleta, maana hawako naye. Wamekataa na kukana, wamekataa kwanza kwenye kiapo chao Kinzani kilichojibu kiapo chetu, lakini pia na hoja zao za leo wamekataa kwamba hawajawahi kumshikilia mzee Oriais, kwa hivyo hawana jukumu la kumleta. Na sisi tumeendelea kusisitiza kwamba kwa mazingira waliondoka na yeye siku ya tarehe 9 mwezi wa 6 2022, na hivyo wana jukumu la kumleta ama kumwachilia huru ili aweze kuendelea na majukumu yake na familia yake.
Baada ya hizo hoja sasa mahakama itafanyaje?
Itatoa uamuzi kwamba iwalazimishe wamlete ama iamue vinginevyo. Tunaisubiri mahakama itoe uamuzi wake. Inaweza kusema aletwe ama aachiliwe ama hawakuwa naye, kwa hivyo tuendelee kumtafuta mtu wetu wenyewe. Hayo ndio yanayoweza kujiri. Hatuwezi kwenda ndani zaidi, tunaiachia mahakama.
Kaji Ntaloi.
Yeye anasema kwamba anaitwa Ndaloi
Ole Ng'iyo.
Ng'iyo.
Naa ilo tasat apa oimina.
Babake ndio alikuwa amepotea.
Naa ina olong apa naponu arisho naa apa ina operation nelotu apaashare onere.
Kipindi operation wa serikali amekuja kupigana huko kwa kuwa anaweka mabiko huko kijiji kwetu.
Ore mpaka ina olong mpaka tenakata eitu aikata kidol enetii.
Kipindi hicho mpaka sasa hivi haonekani alipo.
Neeku ninye taa kitii orkoiyo.
Ndio maana tuka hapa kumtafuta au kumjua mahali alipo.
Mayiolo naa amu ore naa te mahakama naa ena natejoki ekintayu hukumu tarehe 10.
Yeye alichoona na alichosikia mahakama tarehe 10 atatoa hukumu.
Amaa naa tenaa keeta hukumu naitayu neyaki iyiok, kainyoo naa kintoki ayieu?
Na yeye anasema kwamba kama itakuwa tarehe 10 itatolewa hukumu, yeye kinachompendeza yeye kumuona babake, hamna kingine.
Ni kesi ya mzee Oriais Ole Lengio ambaye hadi sasa hajulikani alipo, ambapo leo mahakama ya Tanzania masjala ya Arusha imeweza kusikiliza kesi hiyo na kuahirisha hadi tarehe 10 mwezi wa 5 ambapo kesi hiyo itasikilizwa tena. Nikiripoti kutoka katika mahakama hii ya Tanzania masjala ya Arusha, mimi ni Abel Said Lowassa.